Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H baba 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 baba.
H Baba, H Baba. Mtoto wa Mwanza.
E bwana H Baba, jana baada ya kuwa limetokea lile sakata la Diamond kuonekana kaweza kuambia Forbes kwamba wanapokuwa wanaleta taarifa zao wawe na uhakika, wasiwe wanafanya mambo kwa kukurupuka.
Sawa sawa. Kurupuka.
Watu wengi kwa kweli waliweza kuzungumza, tuliona kina Juma Lokole, kina Kushamta, kina Mama Dangote, kina Babu Tale, kina Sallam SK, kina nani, kina Joseph Kusaga, wote walizungumza, au sio?
Okay. Kila mtu kwa nafasi yake. Yep.
Lakini H Baba na Mwijaku pia alizungumza kwa upande wa upinzani, lakini H Baba alikuwa kimya.
Yep. Alikuwa amesikilizia kwanza.
Uliniuliza?
Yani kuuliza kwamba mbona H Baba sioni ile swala aliongelea wakati linamhusu sana, kwa sababu H Baba kitu kama hiki kiweza kakiacha kikapita hivi tu, yani kikapita tu kikaenda, lazima ataongea kitu chochote kuhusiana na ile swala. Sasa alikuwa kimya mshikaji, akasema muda wake hujafika.
Nikakwambiaje? Muda wake hujafika,
Kwa muda wake ulipofika kweli akawa ameingia kazini, akabidi aliongelee.
akawa ameingia kazini. Sasa H Baba ameenda live na alizungumza vitu vingi kwa kweli, vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuwakosoa Forbes.
Okay.
So kabla tujawekea video, wacha tu waambie tu kwa ufupi kwamba yeye tunawekea video, lakini yeye alisema kwamba Diamond anajifanya na hela alafu anaendesha gari ya kawaida kama ile.
Kwa yani kwanza alizika, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka ule ujumbe wa kwanza kipindi wametoa listi akawa ni wa 28, alafu na utajiri wa dola milioni 5. Alikubali. Umeona, lakini na nili H Baba alikubali kwamba ongera bana hata kwa kupata hizo nini hivyo, akampongeza.
Nani? Yeye Baba kakuchukia.
Sasa ikaja manake tena jana alipinga akasema kwamba hata hiyo utajiri wa milioni 5, dola milioni 5 hana, kwa sababu ni sawa na bilioni 12 za kibongobongo, si ndio hivyo? Kwa anakataa, hana hiyo pesa. Hata hiyo pesa hana.
Sasa wacha bwana tusiongee sana, tumsikilize H Baba hapo akizungumza.
Wajua mimi wanacheka sana, wamepiga mahesabu vibaya kweli kabisa. Unasubutu kusema watu wapiga mahesabu vibaya? Kwa hiyo Afrika nzima wakosee kwa kuwa wewe tu ndo kukosee. Mi mbona hawajaniweka? Na namiliki ng'ombe, nafuga kuku, nafuga bata na mashamba, mbona sijawekwa? Unajua thamani ya ng'ombe mmoja ni shilingi ngapi? Unajua na ng'ombe wangapi mpaka saizi? Tuacheni utani jamani, huu na ndio maana hujawekwa kwenye zile nafasi. We, kuna mtu anaitwa bilioni 12 uendeshe gari ya kawaida vile. Mimi sina, mimi nimefulia, sina hela jamani, sina hela, sina hela, nina hali mbaya, lakini hakuna msanii mwenye bilioni 12 akakaa nyumba ya kupanga duniani kote, tokea dunia imezaliwa mpaka leo. Bilioni 12, bilioni.
So kama ambavyo tumesikiliza H Baba hapa bwana, wataalamu wa mambo akaja wakasema kwamba ila Diamond kwa kupaniki jamani. H Baba umeongea ukweli kabisa mtupu. Anasema mbona akina Alikiba akina Harmonize wao hawakutajwa kwenye listi ila wametulia tuli, kwani yeye ni nani?
Na H Baba anakwambia, anaongezea, anakwambia hata kwa wasanii top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania, Diamond hayumo. Diamond hayumo.
Wa kwanza nani sasa? Harmonize.
Hajataja wa kwanza nani na wa pili nani, lakini anasema hata wakisema wasanii wa Tanzania ambao anawafahamu yeye, hata Diamond kwenye top 3 hayumo.
Tatu bora. Huyu hapa kaja akasema kwamba kawazidi huyo Harmonize anajua yeye anayempa hela ya kula mjini hapa. Huyu mwingine anasema kwamba Harmonize hapana, aisee, hastahili hata kuwa kwenye Forbes kabisa. Kwa sababu kwamba za Harmonize anamiliki nani jamani? Huyu mwingine anasema kwamba huna haya zee zima unaropoka ujinga. Kwa sababu kwamba acha kuforce bifu H Baba. Kwa sababu kwamba wewe wako wivu tu. Yaani kama huna wewe acha husida kwa wenzako. Mwingine anasema kwamba Mungu neema akikupa ionyeshe ili hata maskini wafaidike na wewe.
Okay.
Ndio ujumbe ambao aliweza kuandika hata nani?
Mkubwa Fella.
Kwamba Bwana Mungu neema akikupa jaribu kuionyesha ili hata wale wengine wajue kwamba neema anayetoa ni nani?
Ionyeshe. Mwenyezi Mungu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umaskini na njaa zinasumbua sana, alafu ulemavu wa akili pia ni tatizo kama wa Nigeria wenyewe. Anasema kwamba wanamnyoshea mikono Diamond, wewe ni nani? Si njaa hii inasumbua.
Da, wase. Unajua jana waliongezeka sana wa Nigeria, nikamwona hadi mchezaji Didier Drogba, mchezaji maarufu sana kwa sababu wapenzi wa mpira, naye pia alikuja kwa Diamond aka comment. Ni alikuwa anachezea Chelsea England, akaja akasema kweli. Kwa maana yake unaona watu wengi walibisha watu maarufu kwamba kweli of course inaonekana jamaa hiyo pesa waliomwekea sio. Sababu mastaa wengi sana sana sana.
Okay.
Sasa ukiwa kina Didier Drogba ni watu wenye pesa chafu. Wale wana pesa sana wale.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nenda kalime huko shida, kwamba shida una homoni za kike. Mwingine sasa kwamba ukiona amekaa kimya ujue hao ni maskini wenzetu tu, huwezi kuwafananisha na Simba ambaye dunia nzima inamjua kima wewe. Mwingine asema kwamba tatizo wa bongo ni wivu na njaa zinawasumbua. Kwa sasa kwamba sasa hawa wakina Alikiba ni wasanii kwani? Mwingine anasema kwamba pole yake kwa aliye eti pole yake kwa aliyezaa na huyu mbwa watoto. Anasema kwamba kwa sababu kama baba mwenyewe ndo huyu. Jamani, hapa ameongeza matusi matusi kwa sababu kwamba pumbavu kweli hili lisukuma. Kwa sababu kwamba mnapenda chokochoko kwa mtu ambaye hana hata habari na nyie. Mbona H Baba umemkalia rohoni hivyo mwana wa mwenzio, ili hali hata wewe ulikuwa mwimbaji. Tafuta kazi ufanye aisee. Umetumwa na Konde. Anasema kwamba umetumwa na Konde ili umchafue Diamond. Sijui unalipwa shilingi ngapi aisee. Huyu mwingine anasema kwamba too much English inani affect, inaninyonga. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba uchizi huo unakukaribia aisee. Huyu mwingine anasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba H Baba naona unateseka sana kaka, tafuta pesa kaka, acha maneno maneno. Huyu mwingine anasema kwamba huyu jamaa waga ananikosha sana H Baba, kwa sababu kwamba hata mimi ninaumbwa, kwamba hata mimi ninaumbwa lakini sikutajwa kwenye Forbes. Sijui kwa nini bwana.
Kama baba anakwambia ana mbuzi, ana bata, kwa nini ana mashamba, unajua ana ng'ombe ngapi, kwa nini sikutajwa kwenye listi?
Ana ng'ombe, ana ng'ombe lakini
Sasa ng'ombe kuna watu wanamiliki mang'ombe huko wengi sana. Sasa ng'ombe ingie kwenye listi, labda ingie kwenye listi ya wafugaji.
huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona Konde Gang wanamuhaho hivyo jamani, watulie, halafu baadaye waje waseme yeye sio chawa. Huyu ni moja kwamba huyu ni moja kwa moja chawa wa Konde Boy. Si wanasema wao ndo matajiri, mbona kwenye listi hawamo? Kuna nini sasa? Wanakosoa Forbes kwa sababu tuna cha kusema, kwamba tunakosoa Forbes kwa sababu tuna cha kusema na ushahidi upo, wao wana haha tu.
Kwa Wasafi wenyewe ushahidi wanao kwamba tunaamua tuikosoe kwa sababu pesa tulizonazo sio hizo. Kwa maana yake wanakosoa kwa evidence, waonyeshe pesa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.